Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
E bwana, yapata kama mwezi mmoja umepita mara baada ya kuweza kumpoteza aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia Mheshimiwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sasa ni kama mwezi mmoja sasa umeweza kukatika, lakini machungu ya Watanzania bado hayajaweza kutoka katika mioyo ya Watanzania mbalimbali, lakini pia naamini bado kuna watu wengi wanaougulia kidonda ambacho kimeweza kujitokeza. Sasa tumeweza kupokea taarifa ambayo si nzuri, ni taarifa ya kumuhusu mke wa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hapa namzungumzia Mama Janet Magufuli. Tafadhali sana naomba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini tafadhali sana bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la King Po_TV, lakini Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. Ukiadi friend utakuwa umefanya vyema, lakini kule Instagram ukitufollow utakuwa umetisha zaidi. Bana, ni taarifa ambayo kiukweli kama sisi ni Watanzania ambao tunapenda maendeleo, lakini pia tulikuwa tuliweza kumpenda hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, basi ni taarifa ambayo itakwenda kututonesha vidonda kwa mara nyingine tena. Bana, tunakumbuka the way ambavyo Watanzania waliweza kumwaga machozi na tuweza kuona the way ambavyo umati watu mamia maelfu namna ambavyo waliweza kupokea taarifa ya hayati Magufuli kwa masikitiko mara tu baada ya kuweza kutokea kwa kifo chake. Ilipelekea hii yote ni kwa namna ambavyo hayati alikuwa anapenda wanyonge, lakini pia aliweza kusimama katika haki iliyostahili, lakini pia tuweza kuona the way ambavyo aliwasaidia maskini, tena wengine ilikuwa ni hadharani kabisa, wakiwa na matatizo yao, shida zao, basi hayati Magufuli alikuwa ni mtu wa kipaumbele sana kuwapa masikini na kuweza kuwasaidia kwa namna ambavyo yeye aliweza kuwasaidia. Kuna story nyingi ambazo bado zinaishi katika akili za watu. Ni story ambazo kiukweli hata mwenyewe ukifikiria the way ambavyo hayati Magufuli namna ambavyo aliweza kuwasaidia wakina mama, lakini pia watu mbalimbali wenye matatizo yao. Lakini kitu kikubwa au majibu naweza nikasema yaliweza kujitokeza siku ile ambayo watu walijitokeza katika kumwaga, na mpaka tukaona baadhi ya watu wengine pia waliweza kupoteza maisha, yote kwa ajili tu ya upendo na vitu kama hivyo hapo. Sasa kwa upande wa Mama Janet Magufuli, wengi tulikuwa tunatamani sana kujua nini ambacho kinaendelea kwa upande wake, na kwa bahati ambayo ijawa nzuri sana tumeweza kupata taarifa ambazo kiukweli zinasikitisha. Mara ya mwisho nakumbuka kumuona ilikuwa ni siku ambayo alikuwa katika mapokezi ya kumpokea mama wa baba wa taifa, hapa namzungumzia Mama Nyerere. Mara baada ya kuweza kumtembelea aliweza kuonekana katika hali bado ambayo kikweli ilikuwa inasikitisha sana, alikuwa ni mnyonge na vitu kama hivyo hapo. Lakini kutoka hapo tukuweza tena kumtazama ama kumshuhudia akiwa katika sehemu tofauti tofauti. Ila majuzi nakumbuka ilikuwa ni siku ambayo ndio ilikuwa ni siku ambayo kumbukizi ya mwezi mmoja toka atutoke hayati Magufuli. Sasa mtoto wa hayati Magufuli, mtoto wa kwanza kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Joseph, aliweza kuongea kwa urefu kidogo, japo Alikuwa katika hali ya majonzi, maana alikuwa anaonekana mtu ambaye anatamani kuongea mengi lakini anashindwa kutokana na hali halisi ilivyokuwepo. Ina maana kwamba bado ni mtu ambaye ana majonzi ndani yake, na aliweza kuzungumza mengi, na jambo kubwa ambalo liliweza kutufanya Watanzania tuweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea kwa mama yetu, Mama Janet Magufuli, ni kwamba ni mgonjwa, ambapo kwamba taarifa hiyo ilitolewa na Joseph Magufuli mwenyewe, mtoto wake wa kwanza. Alizungumza kwamba mama yake alikuwa ni mgonjwa, ama alisema bado ni mgonjwa, mara tu baada ya kuweza kupata ule mshtuko ambao kidogo uliweza kumpelekea katika hali fulani vile kutokujisikia vizuri. Kwa hiyo aliweza kupelekwa hospitali na hali yake tukawa tunaambiwa kwamba iko njema na anatusalimia Watanzania. Kwa hiyo ni taarifa ambayo kiukweli mara tu baada ya kuweza kusikia ilikuwa ni taarifa ya kuhuzunisha ama kusikitisha, kwa maana kwamba tunapata kushuhudia ama bado tunapata kusikia kwamba Mama Janet Magufuli bado ana maumivu makubwa sana. Lakini natumaini kwamba kwa Watanzania wengi ambao waliweza kumpenda hayati Magufuli, basi maumivu hayo naweza nikasema tuna share kwa pamoja na mama yetu Mama Janet Magufuli. Mwenyezi Mungu ampe uzima, lakini pia Mwenyezi Mungu amuondoshee homa ama hali ya ugonjwa ambao alionao kwa sasa, ili mradi aweze kurecover na arudi katika hali yake ya kawaida sana. Kiukweli Mama Janet ameweza kuumia sana. Inawezekana tulikuwa tunamuona tu pale live akiwa katika siku za kumwaga, lakini kwa maumivu ambayo ameweza kuyapata, mimi naamini kabisa ndiyo ambayo bado yanaishi mpaka leo katika akili yake na moyo wake. Mwenyezi Mungu amzidishie kuwa na moyo wa kuvumilia, lakini pia aweze kumpunguzia maumivu ya moyo ambayo anayapitia kwa sasa. Kiukweli kifo kisikie tu kwa mwenzako ama kwa jirani yako, lakini kikikufikia kwa mpendwa wako, lazima kuna hali ya tofauti inaweza ikakujia. Ebana, Watanzania wote tuweze kuungana kuweza kumwombea mama yetu aweze kurejea katika hali yake ya kawaida, apone kabisa na arudi katika kulitumikia taifa vyema kama ambavyo tuliweza kuona the way ambavyo aliweza kulitumikia vyema kipindi kile cha hayati Dr. John Joseph Magufuli akiwa hai. Sasa naomba tuweze kudondosha komenti zako hapo chini, nawe at least uweze kudondosha maombi yako ambayo ukiandika tu itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kusaidia kupata faraja kwa mama yetu kwa namna moja ama nyingine, hata kama hatoona, ila kuna wengine ambao wapo humu humu kupitia King Po TV wataweza kutazama, watafarijika, lakini pia na wenyewe watapata hamasa kuzidi kumwombea mama yetu mradi aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, japo tunaambiwa yupo salama, lakini tuzidi kuomba ili mradi awe salama zaidi. Bana, mimi sina la ziada, naomba tu nikutakie muda mwema, lakini pia tafadhali niombe kwa dhati kabisa nikushukuru wewe, naweza nikasema hivyo, nikushukuru wewe ambaye unazidi kuifuatilia King Po TV kwa moyo wote, kwa upendo wote na kwa kujali ama kuzingatia taratibu na sheria ambazo zimewekwa katika jamii yetu. Basi Mwenyezi Mungu akuzidishie afya njema, upate kufanikiwa zaidi na mengi na mengi na mengi baraka ziweze kukufikia hapo ulipo, na kupenda sana kiukweli. Mimi sina la ziada, tafadhali usisahau kudondosha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu kama bado hujafanya hivyo, bonyeza muda huu maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Na hii ni King Po TV, the best quality.